Something unexpected inatokea, si ndio? Lakini kitu ambacho ni cha kushangaza na kitu ambacho tunatakiwa tujifunze jinsi ya kuturn haya matatizo into opportunities. So tutachonga hivi. Samahani na wachafulia darasa. Kwa hiyo tutachonga hivi. Imekuwaje? Zimekuwaje? Tulisema at first maisha yalikuwa yanaenda mserereko, si ndio? Alafu ghafla kikatokea kitu, mambo yakavunjika, si ndio? Lakini kupitia kuvunjika huku tumeturn haya matatizo tukafanya something very useful, tukachonga huku na huku, si ndio? Kwa hiyo kwenye maisha at times tunatakiwa tujifunze jinsi ya kuturn haya matatizo tunayokumbana nayo into opportunities. This is opportunity. Kwa sababu nimechonga huku na huku. At once ilikuwa tatizo, but this is now opportunity. So wewe unachotakiwa kujua ni kwamba sometimes opportunities zinakuja kwa namna ambayo like they are dressed in overalls, huwezi ukajua kama hii ni opportunity. Na kila mtu ana njia yake ya kuona kwamba this is an opportunity or this is not, si ndio? Lakini we have to create our own opportunities. Mimi naweza nikaona kitu nikakiona kama ni opportunity, lakini wewe usikione hivyo, si ndio? So you have to make your mind sharp. Ujue kwamba kilicho mbele yangu naweza nikakitumia kama opportunity or not. Haya, nikisema hii ni ngapi? Hii namba ni ngapi? Nikisema jumlisha 3 inakuwa ngapi? Hii namba ni ngapi? Nikisema jumlisha 4, 6 jumlisha 3 ni 9, 5 jumlisha 4 ni 9, si ndio? Kwa inamaanisha kila mtu ana njia yake binafsi ya kuona opportunity, si ndio? Kwa mimi nawashauri vijana wenzangu, embu tufunguke, yaani kila kitu tukichukulie kama fursa. Tusisubiri like fursa zije kwetu. We have to make our own opportunities, si ndio? Kwa embu tujaribu, yani what you have tumia kama fursa. Either una kipaji, you have talent, una kitu chochote, au there is something ambayo you can do it best. Embu kitumie kama kipaji. I mean, tumia kama fursa. Huwezi jua, si unajua unaweza ukawa na ma certificates na maniaje yote, lakini bado maisha yako yakawa bomu, si ndio?